Ukijaribu kuangalia kwa swala la mahusiano ya Harmonize na Kajala kuvunjika au kutokuwepo, ukiliangalia hili swala kwa upande mwingine utagundua limekaa sana katika upande wa kibiashara, lipo kibiashara zaidi. Hii ni kwa sababu kwa taarifa zilizoko hao watu inasemekana kuwa wameachana, lakini bado kwa taarifa zinazoonekana kuwa bado wana mahusiano, ni watu wanawasiliana sana na ni watu ambao wako karibu. Na kikubwa zaidi kinachopelekea hayo maswala yote ku watu kuhisi au kuona kuna mchezo unafanyika au kuna jambo linaendelea ni kwamba magari ambayo Harmonize huwaga anayatumia ni aina ya Range, na kuna Range ambazo alimpa Kajala kama mbili tatu. Kulikuwa kuna Range moja nyeupe na Range nyingine nyeusi. Nyeusi zikiwa mbili basi na nyeupe ikiwa moja, lakini magari haya Kajala amekuwa anayatumia katika safari zake za hapa na pale, lakini pia kama ni ya Kajala, lakini pia Harmonize ameonekana pia Range nyeupe akiwa anaendelea kuitumia, na hii sababu inapelekea watu kuona kuwa kuna mchezo au kuna kitu kinaendelea kati ya Harmonize na Kajala, na kuachana kwao basi ni kiki, ni swala ambalo limekaa zaidi kibiashara. Kumbuka tu Harmonize ni msanii ambaye amekuwa anapenda sana kiki katika mziki wake, na mziki wake umekuwa unasogezwa na kiki, na upande wa pili pia Kajala nao wako katika biashara za promotion. Kwa wote hao ni watu ambao wanatafuta trend. Lakini kumbuka hii ni Kiswahili TV, na kwa habari zingine za burudani pamoja na trending story ni hapa hapa kwenye channel yako. Kama tu bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe ili uweze kuyapata yote hayo.